Kwa familia za wanafunzi 16 waliofariki katika shule ya wasichana ya Utumishi umetolewa kwa serikali huku uchunguzi wa mkasa wa moto ukiendelea. Mwanahabari wetu wa Kwale, Brivian Simiyu, amehudhuria mazishi ya mmoja wa wanafunzi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Mkwakwani, eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, baada ya mwili wa Zuhura Rama kuwasili nyumbani. Rama ni miongoni mwa wanafunzi 16 waliofariki baada ya kuteketea katika mkasa wa moto shuleni.
Matron alikuwa kwa wapi wakati hilo jambo likitokea? Hii ni uzembe kabisa. Na mimi pia namwambia tena huyu waziri wa elimu, juzi mimi nilimpigia simu nikiwa na mzee Rama Ika, lakini sikumpata huyo Migosi. Nilikuwa nataka nimpe vipande vyangu, nimwambie huo ni uzembe wako na walimu wako, hawa hawafai kabisa kuwa ndani ya ile shule. Kutaka sisi hiyo shule wakirudi wiki ijayo wote waondolewe.
Mazishi haya yalifanyika kulingana na taratibu za dini ya Kiislamu baada ya shughuli ya kutambua miili ya wanafunzi kukamilika Jumamosi. Hata hivyo, familia marehemu imedai haijapata msaada wa serikali licha ya waathiriwa kuahidiwa fidia ya shilingi 200,000.
Kwa hiyo kama wao wanatoa pole, watoe pole, lakini wasiseme compensation. Hiyo haingiliani. Hawawezi kumlipa huyu mtoto na hakuna mtu anaweza kumlipa. Kwa hiyo tutachukua kile ambacho watasema, na kufikia sasa hawajatupatia lolote. Nafikiri sisi ndio watu wa kwanza kupata mtoto wetu, wenzetu bado wanangoja, lakini kufikia saa hii hakuna kima chochote tumepewa na serikali.
Viongozi wa Kwale wametaka washukiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili haki itendeke kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao.
Na tunataka hawa watoto 16 akiwemo dada Zuhura wapate haki yao, sheria ichukue mkondo. Na pia niombe serikali kupitia Wizara ya Elimu, it is high time to relook education policy.
Mimi naomba serikali na mkono mrefu, wale ambao wote walihusika katika kisanga hiki waweze kukamatwa na sheria ifuate mkondo.
Kadhalika, viongozi hawa wamependekeza mabadiliko ya sera na uongozi katika usimamizi wa shule za upili nchini. Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Simiyu.